Habari yako, unaiona hii ndege inaitwa C-130 Hercules au C-130. Imetengenezwa na kampuni ya Lockheed Martin. Ni ndege ya jeshi ya Kimarekani. Taarifa siku hii ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 4 iliyoambatana na uthibitisho wa videos imeonyeshwa kwamba ndege hizi mbili za Marekani zimelipuliwa vibaya sana kule Iran katika mji wao wa Isfahan. Lakini pia habari zinasema pamoja na helikopta mbili za Marekani za Black Hawk pia na zenyewe zimelipuliwa kule Isfahan, Iran. Kwa sababu gani? Kutokana na mission iliyopigwa usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5, mission ya kumuokoa pilot wa Kimarekani. Katika video yangu iliyopita nilishasema ni rahisi sana kwa Marekani kumuokoa pilot kutokana na kwamba yule pilot tayari ana kifaa chenye GPS, lakini pia ana survival radio ambayo inamwezesha kuwasiliana na makao makuu ya jeshi lao la Marekani hapo labda Mashariki ya Kati pale Al Udeid, umeona. Kwa hiyo inakuwa rahisi Marekani kumfuatilia na kujua alipo kuliko wa Iran. Na ndio maana juzi waliweza kumuokoa yule pilot wa kwanza, na kabla hata huyu hajapatikana nikawaambia kwamba kama vifaa vyake havijaharibika basi Marekani watampata kirahisi, lakini kama vifaa vyake vimeharibika basi Marekani hawatajua location yake wala hawatakuwa na mawasiliano naye, hivyo kuna hatari wa Irani wao ndo watampata. Lakini Marekani leo Jumapili ya tarehe 5 wametangaza wao ndo wamempata. Maana yake ni kwamba huyu jamaa pilot vifaa vyake vitakuwa vilikuwa havijaharibika, kwa hiyo atakuwa alikuwa anaendelea kuwasiliana na jeshi lake vizuri, alikuwa anaendelea pengine kuwasiliana na ndege zinazokuja kumuokoa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wao kumuona na kujua halipo kuliko wa Iran, kwa sababu wa Iran hawana mawasiliano nao ya moja kwa moja. Sasa siku hii ya leo mengi yanaongelewa. Kuna wengine Iran wao wanasema wao ndo wamelipua ndege za Marekani. Marekani wanasema hapana, wao ndo wamezilipua wenyewe. Sasa hapa ndo kwenye mkanganyiko ambao nataka nije niufafanue. Mimi ninaitwa Robin Rachel kutoka Robin Media. Endelea kunisikiliza nifafanue hili jambo kwa ukubwa zaidi. Tuanze na Marekani. Marekani wao wanadai kwamba hivi ndivyo ambavyo vyombo vya habari vingine vinaripoti kwamba walipomaliza zoezi la kumuokoa yule pilot, wao ndo waliamua kulipua zile ndege na helikopta ili zisibaki chini ya Iran, wakaweza labda kubeba teknolojia na vitu vingine, kwa hiyo wakaziteketeza. Hii ndo inavyoripotiwa kwamba Marekani wanadai hivyo. Je, jambo kama hili huwa linawezekana katika masuala ya kijeshi? Ndiyo, jambo kama hili linawezekana. Mara nyingi mkiwa vitani, ikitokea mkaona kwamba mnashindwa kuondoka na vifaa vyenu, mara nyingi huwa wanavilipua ili adui asije akabaki navyo. Akibaki navyo adui inakuwa ni hasara kubwa sana, lakini pia adui anaweza akaiba teknolojia au akaangalia teknolojia ili atengeneze mbadala wa kupambana na hiyo teknolojia yenu. Kwa hiyo kuna uwezekano ni kweli Marekani wamelipua wenyewe. Wa Iran wanasema wao ndo wamezilipua zile ndege. Je, kuna ukweli? Haya, nisikilize. Kama ingekuwa ni wiki chache zilizopita Wa Iran wanatuambia wao ndo wamelipua zile ndege, pengine tusingeamini. Lakini ninaweza kusema kwamba kwa uhakika kabisa pia ninaweza kuwazingatia wa Iran kwenye hicho wanachokiongea, kwa sababu Iran wameonyesha kwamba wana uwezo wa kulipua ndege za Marekani kutokana na kwamba ni juzi tu tarehe 3 wameweza kutungua ndege mbili za Marekani A-10 pamoja na F-15, na wameweza kutungua helikopta mbili za Marekani za Black Hawk. Kwa maana hiyo wametuonyesha kwamba wanaweza. Kwa hiyo kama siku tu moja iliyopita dunia ilishuhudia Iran wakilipua ndege mbili na helikopta mbili za Marekani wakizitungua mpaka huyu pilot akapotelea huko ndani ya Iran. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kudondosha ndege za jeshi namba 1 duniani ambao ni Marekani. Kwa hiyo na wao wakituambia kwamba wao ndo wameziteketeza zile ndege, hatuwezi kuwabishia. Kwa hiyo hapa kuna mawili, Marekani wamezilipua wenyewe ili zisibaki chini ya Iran, lakini pia pengine Iran ndio kweli wamezilipua, kwa sababu Iran pia wametuonyesha kwamba wanaweza kulipua ndege za Marekani kuanzia tarehe 3.
Kwa hiyo ili nisiingie katika dhambi ya uongo, hapo tunasema tuwaachie sasa wao, au muda utaongea. Kama ni kweli Irani ndio amelipua tutakuja kujua tu. Kama ni kweli Marekani wenyewe ndio wamezilipua ndege zao wenyewe pia tutakuja kujua tu. Lakini kilichopo hapa ni kwamba wote wana uwezo wa kulipua. Iran wamejionyesha kwamba wao ni jeshi kubwa, limeweza kulipua tarehe 3 tumeshuhudia. Marekani pia nao wana uwezo wa kulipua ili Iran asibaki na ndege zao. Sasa hebu tuseme kwamba tumuamini Marekani, kwamba tuamini Marekani yeye ndiye kazilipua yeye mwenyewe hizo ndege kwa baada ya kumuokoa yule pilot. Sasa kama ni kweli Marekani yeye ndiye kazilipua hizo ndege na wametangaza, Donald Trump katangaza ushindi kwa sababu wameweza kumkomboa yule pilot. Kiuhalisia huu ni ushindi ambao una hasara kubwa sana. Umenielewa eh? Tunaweza hata tusiseme kama ni ushindi kwa sababu hasara ni nzito sana waliopata. Kwa sababu cha kwanza hizi ndege ni za gharama sana. Kwa habari ambazo mimi nazifahamu, ndege moja ya kisasa C-130 inaweza ikafika kwa hela zetu sisi za Kitanzania zaidi hata ya bilioni 200. Umenielewa? Kwa hizi ni ndege za gharama sana, helikopta za gharama sana. Kwa hiyo kama ni wao wenyewe wa Marekani ndio wamezilipua ili zisibaki mikononi mwa adui, maana yake ni kwamba wameingia gharama kubwa sana kwa ajili ya kumuokoa yule pilot. Lakini nawakumbusha kwamba hizi ndege zinabeba pia watu ndani, yani kunakuwa kuna crew members ndani, ambapo kuna pilot, pengine kuna msaidizi wa pilot, lakini pia pengine kuna maengineer, lakini pia kuna wale rescue team, timu maalum kwa ajili ya kwenda kufanya uokoaji. Hii ni timu ya wanajeshi, umeona. Alafu kuna timu ya madaktari, kuna manesi. Hapo katika hii operation pengine hata ilihusisha wanajeshi wa Marekani pengine hata 100. Umeona eh? Pengine 100, pengine hata 50, lakini hasa hasa pengine 100. Si chini ya hapo pengine. Sasa habari ambazo zinaelezewa juu ya mapigano yaliyotokea katika kumwokoa huyu pilot, kuna habari zinasema kwamba kuna wanajeshi wa Marekani wamekufa na kujeruhiwa. Kwa hiyo kama ni kweli kuna wanajeshi wa Marekani wamekufa na kujeruhiwa, maana yake ni kwamba wamemuokoa pilot mmoja, lakini wamepoteza maisha ya wanajeshi wao wengine na kujeruhiwa, na wamepoteza pia ndege zao na helikopta zao za thamani kubwa. Kwa hiyo ni hasara kubwa ya nguvu kazi na hasara kubwa ya vifaa katika vita ambayo pia haiwahusu, ni vita inayomhusu Israeli. Lakini pengine tutasema labda habari za wanajeshi wao kufa au kujeruhiwa kwenye hii operation ya kumuokoa pilot pengine labda ni uongo. Kitu pekee ambacho kinaweza kikanifanya nizidi kuamini kwamba kuna wanajeshi wanaweza wakawa wamekufa katika huu uokoaji jana ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump hanaga kifua, huwa anaongea kila kitu. Lakini kitu kingine, rais huyu wa Marekani anapenda sana kupata sifa, kujivunia sifa. Alipoendesha ile operation ya kumteka rais wa Venezuela Nicolas Maduro, alituambia baada ya operation kwamba operation imeenda vizuri, vifaa vyote viko salama, pamoja na wanajeshi wote wako salama. Nafikiri walisema wawili tu wamejeruhiwa. Lakini safari hii nimejaribu sana kumsubiri Donald Trump aseme wanajeshi wako salama, sijamsikia akisema. Nimesubiri kumsikia aseme basi labda wanajeshi hawajajeruhiwa, sijamsikia akisema. Zaidi nimemsikia kamuongelea pilot peke yake, kana kwamba ndege zilienda zenyewe hazikwenda na wanajeshi kumuokoa pilot. Sasa kwa nini Donald Trump hajazungumzia hali ya wanajeshi walioenda kufanya uokoaji, wakati kipindi cha Nicolas Maduro alizungumzia na kusifia kwamba crew yote iliyoenda kumteka Maduro imerudi salama baada ya operation? Lakini safari hii Donald Trump hajasema kama wanajeshi walioenda kumuokoa pilot wamerudi salama. Je, ni kweli kuna vifo vimetokea vya wanajeshi? Kaokolewa pilot mmoja, lakini maisha ya wanajeshi wengine ni kweli yatakuwa yamepotea sambamba na ndege na helikopta? Mimi ni Robin Rachel wa Robin.